I challenge those who sit in Parliament to act professionally, to set a good example. The time of giving free handouts is past. Is the appointment of your daughter, Violet, as a diplomat to Brussels a good example?
I am really amazed that you could use that as an example of something that's not even true. Violet is not going to Brussels.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibuni tena ndugu jamaa na marafiki. Unajua kila wakati huwa mimi ukiniona nimekaa kwenye hiki kiti afu nachekaga, kuna neno. Huwezi kubali mtu kama wenyewe anasemaga, kuna ule usemo unasemaga kila ndege anaruka na ndege mwenzie. Mama Samia kukubali rais wa Malawi aje kufanya yeye uchunguzi au asuluhishe, alijua ni mwizi mwenzie, yule ni mwizi mwenzie, mnyanyasaji mwenzake, ambaye mtu amechukua mtoto wake ndo kampa kwenye kitengo cha juu. Wameitwa mkutano London, amekuja na familia yake, karibia alitakiwa aje na wafanyakazi wengine 10, lakini yeye alitoka tu na familia yake, mke wake na watoto wake. Sasa huyo hana utofauti wowote na Mama Samia. Yeye na Mama Samia ni mama mmoja baba mmoja.
I challenge those who sit in Parliament to act professionally, to set a good example. The time of giving free handouts is past. Is the appointment of your daughter, Violet, as a diplomat to Brussels a good example?
I am really amazed that you could use that as an example of something that's not even true. Violet is not going to Brussels. And so the sources...
Is it not true that she's third secretary at the mission in Belgium?
She's not going to, as a third secretary at the mission in Belgium. Check your facts, investigate those things.
Okay, is it true that on this delegation to London, which is actually a virtual conference, but you're here, as I understand it, paid for by the British government, you have 10 people, you wanted 61 to come, reportedly. It was reduced to 10, and of those 10, you've included in the 10 your wife, your daughter, and your son-in-law.
Everyone has a responsibility, like you just mentioned. It is not that I have included them. They are part, because I brought my wife, and I did not invite myself, by the way, to this conference. I have done conferences in Malawi virtually, and over 10 of them. This was an appeal to me to be present here personally in order that we might deal with certain things.
As the president of the country, your foreign minister is back at home, and in the delegation, you've brought your family.
No, I didn't.
And
No. Don't even use that. I brought Malawians that are doing something along with me on this trip, and they're just as valuable.
Okay, so what, of the 10 people in the delegation, four, there's three of them, apart from you, are members of your family. And that's acceptable, is it? And I say this for somebody who a year ago accused the government, got into power on promising to clear the rubble of...
I can tell you, each one of those have specific functions. And the specific functions are such that for me to be able to attend a meeting like this, I need their services.
If there is a foreign trip for the president, the Democratic Progressive Party, the opposition, will flood his entourage with dozens of cash-hungry handclappers because it's a chance for someone to steal from Malawians. If there's a vacancy at a foreign embassy that requires a professional and career diplomat, the DPP will send someone unqualified whose only credential is being related to someone at State House by tribe or blood, because it is a chance for someone to steal from Malawians. I'm quoting your words.
Are you talking about qualification or not? What I said, the president in Malawi, Lazarus Chakwera, appoints ambassadors and their deputies. The Foreign Office, which I do not have any influence over, they go through processes of appointing people that will serve those others as support staff.
And I want you to know, because I want to grow strong institutions, and I want to be able to have ministries and departments and agencies operate with minimal interference from a president. Those processes are being followed.
Sasa huyo ndo unakuja kuambiwa ndo anataka aje Tanzania, aje kusuluhisha, waje kufanya uchunguzi. Yule hana chochote atafanya, huyo hana chochote atafanya guys. Msije mkadanganywa na mkawekewa mkaambiwa bwana kuna kuja sijui nani anakuja kuweka, hana chochote atafanya. Niwatajie Rais wa Malawi Museveni, Ruto, sijui awe wa Somalia, Eritrea, Nigeria, wale wote ukiambiwa wanakuja kwako kuja kukuwekea suluhu, wafukuze. Wao ndo madikteta wakubwa sana kwenye nchi zao. Hawezi wakaja kwako waje kufanya suluhisho, lazima wataweka tu changamoto za zile zile, huyu mwingine anazopita na yeye anamwekeza, mimi mwenyewe nafanya hivi na wewe fanya hivi. Tusikubali huyo jamaa aje Tanzania aje kuleta ujinga, hatuna faida naye. Okay, huyo hatuna faida naye, ni mwizi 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 kama Mama Samia, hana tofauti. So tusikubali huyo jamaa wa Malawi aje hapo aje kutuambia sisi bwana, nimekuja kuwasuluhisha, kuja kufanya uchunguzi, kufanya hivi. Never ever guys, never ever, don't try to accept that guy. Msimkubali hata mara moja, hana faida yoyote atakayetuletea, licha ya kutuangamiza sisi na kumpa ujiko na kumpakapaka mafuta, kumwambia wakanyage vizuri. Hatuna faida nayo yule jamaa. Angekuwa ni mtu mzuri, angesaidia Malawi. Malawi yenyewe ina vurugu, dikteta, watoto wake na familia, yani jinsi ya Mama Samia anavyofanya, anavyowapa ubunge sijui nini watoto wake, na yule anaenda hivyo hivyo. Sasa wale wote ni mwondo mmoja tu, tusiwakubalie guys. Nawaambia kitu kimoja, tarehe 9 Disemba kila mtu na bango lake, chora unachochora, piga picha unaotaka kupiga picha, bandikiza kwenye bango lako. Tukutane tarehe 9 Disemba. See you next time guys. Bye bye.